Kazi za siasa hazipaswi kukata tamaa. Tusikubali kuingiza roho za ukataji wa tamaa. Tuwe na roho za ujasiri wa kupambana. Na tunapoingiza roho za kukata tamaa, ndio tunaanza kutafutana uchawi. Hatupaswi kutafutana uchawi. Tuna kila sababu ya kuimarishana, ya kujengana, ya kukumbatiana, ya kuisaidia CHADEMA yetu ikawe bora zaidi. Na mimi kama mwenyekiti wa kipindi changu nitahakikisha jambo hili nalisimamia kwa nguvu kubwa sana. Niwaombe viongozi wangu, nimesikia matamko mbalimbali kuhusu swala la nidhamu. Jambo hili ni jambo jema. Kasimamieni nidhamu, na sio tu kutukanwa MBOWE, kutukanwa kiongozi mwenzetu yoyote, hata angekuwa wa wilaya, angekuwa wa jimbo. Sisi lazima tuijenge familia, na familia haiwezi kuwa taasisi ya kutukanana. Familia inakuwa taasisi ya kujengana na kutiana matumaini, si ndio jamani? Kwa hiyo kasimamieni nidhamu, sio kwa kuangalia wewe ulimtukana MBOWE, hapana. Kwa kuangalia wewe ni kiongozi wa chama, huwatukani viongozi wenzako, hata mnapotofautiana makosa ama mitazamo, kawaone kama watu ambao wana haki hiyo, mrekebishane, mnyoshe mambo, taasisi hii ikawe imara zaidi. Kwa hiyo ni lazima tuendelee kuishi kwa matumaini, tukiilinda imani ya CHADEMA, tukiyalinda malengo ya CHADEMA. Wala misukosuko isiwatishe, ni sehemu ya maisha. Ukishakuwa huna misukosuko kwenye taasisi, wewe ni mfu. Nimesema mara nyingi na nitarudia mara nyingi. Sisi chama chetu ni chama ambacho kinaishi, kinabadilika, kinatafuta mbinu mpya. Tunamhitaji kila mmoja wetu, awe ni kijana, awe ni mama, awe ni mzee, awe ni mtoto. Kila mmoja wetu ana mchango na anapaswa kuwa wa mchango katika chama chetu. Kwa hiyo tusikubali umoja wetu kama taasisi tukatofautiana katika mawazo, tukaona yule aliyewaza tofauti ni ana dhambi. Hapana, tutaendelea kujengana, kuimarishana, kusaidiana, kuongozana, kuonyana, ili kwa pamoja tukaijenge CHADEMA yenye nguvu kesho kuliko ilivyokuwa jana. Hiki chama awali kilikuwa ni cha watu wachache, leo kimekuwa ni chama cha kitaifa. Wapo ambao ni wanachadema, wako ambao sio wanachadema. Wote wanaona CHADEMA kama tumaini pekee lililobaki katika taifa hili. Hawa watu tukiendelea kuimarika watatujoin CHADEMA. Hatimaye tutakuwa jeshi kubwa kuliko chochote kinachoweza kufikiriwa, na hapo ndoto yetu ya kuliongoza taifa letu itakuwa inakwenda kutimia. Mungu awabariki sana, mkae kwa amani, muendelee kukijenga chama na kukilinda na kulindana wenyewe kwa wenyewe, ili wote tusitoke kwenye mstari.